Na mwanamichezo, haina haja ya kujiuliza sana ni wapi ambapo unaweza ukapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi jibu lako pekee ni Richsports ambayo inakuweka karibu na yale yote ya kimichezo, tukiendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo, ambapo kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi tu usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazowekwa katika channel yako pendwa ya Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Richsports hatukuachi nyuma, tunakujuza yale yote ya kimichezo. Sasa kubwa zaidi ni katika timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi sasa ikiwa tayari imeshatangaza rasmi kuwa pre-season yake wataifanya hapa hapa nchini Tanzania, huku ikiwa inaendelea kujiandaa vikali kuelekea katika msimu mpya wa 2022 2023, ikiwa hivi karibuni watakwenda kutambulisha jezi zao mpya ambazo zitakwenda kutumika katika msimu ujao, huku ikiwa tayari baadhi ya wachezaji kadhaa wameshaanza kurejea kikosini hapo, ikiwa tarehe rasmi ya kurejea kwa wachezaji hao ni leo mnamo Julai 20, 2022, huku wachezaji wa kigeni wakitarajiwa kurejea hivi punde na wachezaji ambao tayari wameshawasajili na wao pia wakiendelea kujiunga na kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo hivi sasa kuelekea katika siku hiyo ya mwananchi, ikiwa maandalizi mbalimbali yameshaandaliwa, ambapo katika tamasha hilo linaloadhimishwa kila mwaka na timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, hafla mbalimbali zikiwa tayari zimeshaandaliwa pamoja na kuwatambulisha wachezaji wapya ambao tayari wameshasajiliwa katika timu hiyo. Wachezaji hao ambapo akiwemo Stephenazizk ambaye huyu ni namba 10 machachari kabisa hapa barani Afrika, akiwa tayari ameshatua katika timu hiyo, huku pia wakimrejesha Bernard Morrison katika timu hiyo, halikadhalika wakifanya usajili wa Kambole pamoja na Bigirimana, halikadhalika wakiongeza nguvu katika safu ya ulinzi baada ya kumsajili Joy Lomalisa Mutambala katika nafasi ya beki wa kushoto. Sasa yote kwa yote, katika siku hiyo wachezaji hao wote wanatarajia kutambulishwa rasmi ili kuweza kuwarasimisha kwa wana wa Dar es Salaam Young Africans kwamba hivi sasa tayari hawa ni wananchi wenzenu. Vile vile pia katika siku hiyo, mbali na kutambulisha wachezaji, pia kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa, huku macho yote yakielekezwa katika timu ya Red Arrows, ambapo timu hii inasadikika kwamba itakwenda kucheza vikali dhidi ya timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, huku wengi wakiwa wanasubiri kuona je, kweli timu hiyo inaweza ikacheza na Dar es Salaam Young Africans ama Yanga wanaweza wakacheza na timu nyingine tofauti na timu hiyo. Ni jambo la kusubiri, lakini endelea kusalia na Richsports, tutakufahamisha yale yote yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali vya kimichezo, huku Fiston Kalala Mayele ambaye huyu ni kipenzi cha wanayanga wengi, mara baada ya posti mbalimbali kutembea mtandaoni kuhusishwa kwamba anahitajika kuelekea katika klabu ya Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika Kusini. Kwa upande wake yeye amekanusha juu ya jambo hilo, amesema kwamba sio jambo la ukweli, jambo hilo ni uongo mtupu, kwamba yeye hawezi kuwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni timu ambayo imeweza kumheshimisha kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe Mayele ni mchezaji ambaye katika msimu uliomalizika 2021 2022 aliweza kuzawadiwa zawadi ya ng'ombe na shabiki mmojawapo wa timu hiyo, ikiwa kama ni zawadi kwa kufanya mambo mazuri katika klabu hiyo, kuiweza kuirudisha heshima ya klabu hiyo, ambapo hivi sasa klabu hiyo katika msimu uliomalizika ikiwa imebeba makombe yote matatu ambayo ni ya muhimu, na hivi sasa wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika ili kuwania kufuzu katika hatua ya makundi, na hivi sasa ikiwa tayari inaendelea kujifua barabara kuelekea katika michuano hiyo. Hivyo Fiston Kalala Mayele amesema bado ataendelea kuwepo sana tu katika klabu hiyo na wala hatohama, pengine mpaka wanayanga wenyewe wakisema basi tumekuchoka, basi na yeye ndipo atakapoweza kuachana na klabu hiyo, lakini kwa sasa bado yupo sana tu na ataendelea kusalia klabuni hapo. Sasa yote kwa yote, tusubiri siku hiyo ya mwananchi ambapo itakuwa ni Agosti 6, 2022, ambapo siku hiyo mengi yatakwenda kuadhimishwa, na kubwa zaidi ukiachana na mechi ya kirafiki ni panakuwa na utumbuizaji, ambapo katika utumbuizaji wasanii mbalimbali wanakwenda kualikwa. Sasa katika wasanii ambao watakwenda kualikwa msimu huu, inasadikika kwamba itakuwa ni msanii mkubwa hapa barani Afrika ambaye tayari ameshawahi kufanya mambo mengi na anafahamika si tu Afrika bali hata nje ya bara la Afrika, ambaye ndiye atakuja kutumbuiza katika siku hiyo.
Mimi na yeye hatumfahamu, ingawaje watu wengi wamekuwa wakitabiri ama kubashiri kwamba inawezekana akatua Davido, Burna Boy, Wizkid ama Fally Ipupa ama mwingine yeyote ule ambaye ana title kubwa hapa barani Afrika. Yote kwa yote, endelea kusalia na Richsports, tutakujuza hivi karibuni ikiwa Yanga wako na harakati hizo za kumtambulisha msanii ambaye atakuja kutumbuiza katika siku hiyo ya Siku ya Mwananchi. Hali kadhalika pia watatambulisha jezi mpya. Sasa endelea kusalia nasi Richsports ili tukujuze yale yote ya kimichezo. Kama ndo kwanza unajiunga, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa kunako Richsports, basi utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa ushajiunga moja kwa moja katika familia kubwa ya wana wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo.